Ikienda habe muno. Haleluya. Hasa hasa wale wanaume wamependa kukaa pamoja, si unajua hiyo? Wale wamezoea kukaa pamoja kwa meza fulani, eh? Wakifanya the bottom up, unajua? Haleluya. Hawa ambao wamefanya bottom up, wamependa bottom up kwa meza fulani, wanaangalia hilo sana. Lakini sasa wapendwa, tukijenga ushirika wetu uwe imara, hiyo inachangia pia hata kuwavuta wengine kuja. Halo? Halo? Ushirika wetu ukiwa imara, ule wa kupendeza, mtu akija akisikie kwa wengine, hiyo ni namna moja ya kuwavuta wengine kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanajali sehemu ambayo watajisikia kwa wengine. Haleluya. Kwa hivyo kusudi moja la kwamba sisi wote tuanze kwa kuwa wana na tujitambue kwamba sisi ni mmoja katika mwili wa Kristo, kwamba wapendwa, tuchangie ushirika, na ushirika huu ni muhimu sana. Tunapopitia magumu, tunajua kwamba tuko na wengine, tuko kwa wengine. Haleluya. Ukipitia magumu na ujipate kwamba uko mwenyewe, kidogo inakukalia ngumu. Lakini ukipitia ugumu na ujue kwamba kuna watu wanakubebea mizigo, kuna watu wanakujali, kuna namna ambayo unajitia moyo. Haleluya. Unasema kwamba mimi siko mwenyewe. Na kwa namna hiyo ni rahisi kujitia moyo na kusonga mbele. Kwa hivyo nimeleta hiyo approach kwamba hiyo stage ya wana ni muhimu sana tuisisitize na tuimarishe ili tusaidie kujenga ushirika, na ushirika huu utachangia hata kueneza Injili. Haleluya. Utachangia kueneza Injili. Kanisa la kwanza ndio walikuwa wachache, lakini kwa ushirika wao wa karibu waliweza kueneza Injili vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutiana nguvu, kwa Kiingereza to edify each other. Kutiana nguvu, kuegemezana ama kuinuana. Tuseme tutumie neno kuinuana. Kuinuana. Haleluya. Kuinuana. Ushirika wetu ni wa muhimu sana. Wewe ukiwa mwana, wewe ukiwa ndugu na dada yangu, tuwe watu wa kuinuana. Tuinuane kwa vipawa na karama, tuinuane kwa kutiana nguvu kwa mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, huku kuinuana ni namna moja ya kustahimili hali ngumu ambazo tunazipitia. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha niseme hivi, hili jambo huwa linafundishwa kwingine sana, kwamba wewe ili uwe Mkristo mzuri, ikiwezekana ndio tuna mchungaji wetu. Unajua mchungaji ni mmoja, kutufikia sisi wote ni vigumu sana wakati mwingine. Haleluya. Bohene boigato tara tuhikire bonso ni kikomu sana. Lakini kanisa lina, wewe mwenyewe inahitaji kwamba uwe chini ya mtu fulani. Haleluya. Ujaribu kuwa chini ya mtu fulani ambaye mara kwa mara unaweza kumfikia ama yeye anaweza kukufikia ili akuelekeze, kuombee, mshauri wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kwa Kiingereza inaitwa mentorship. So wewe na mimi, acha nikuulize, kufikia hapo ulipo, je, kuna mtu ambaye unamtambua labda kwa sababu Mungu amempa neema fulani, umemtambua kama awe kama ndugu yako mkubwa? Haleluya. Awe kama dadako mkubwa ama ndugu yako mkubwa ambaye mara kwa mara unaweza ukamfikia, mnaomba na yeye, mnatiana moyo, ndio ndipo ule undugu ukajengwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule undugu ukaimarike kupitia kwa namna hiyo. Maana jambo moja ambalo linatusababisha nihimize hilo, utapata kwamba wewe hujui kuomba kwa mfano, ama hujawahi omba hata siku nzima.
Na hata hutaki kujaribu. Lakini kwa sababu moja ambayo hutaki kujaribu ni kwa sababu hutaki kujifunza. Haleluya. Hutaki kuwa chini ya mtu angalau hata ujifunze. Sasa utabaki hivyo mpendo. Maana kwa safari hii unahitaji kwa mambo mengine taji kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo utahitaji kufunga na kuomba mpendo. Kwa hivyo lazima utafute mtu fulani angalau wa karibu akufundishe. Hata mkae na yeye masaa akuelekeze, unaombea hili, unasoma Biblia hivi, hivi na hivi hivi, ndio uweze kupiga hatua. Haleluya. Ndio mwili viungo vyote vikuu. Shida tulionayo kubwa ni watu kutokubali kuwa wana. Hawajakubali tuwe familia moja, hawajakubali tuvute pamoja. Haleluya. Na mpendo wa Mungu, kutokuvuta pamoja na wengine ni hasara kwako. Halo? Halo? Jua tu hilo mpendo, asikudanganye. Wewe kama hauvuti na wengine ni hasara kwako, lakini pia hasara kwa kanisa. Maana nimesema kwamba sisi kama kanisa inafaa tukue kama kiungo, kama mwili mmoja, tukine turakina kurembe mwaka kono toteme hatua fulani, ikienda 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 tupate kwamba tumepiga hatua. Mwaka ujao, mwaka miwili mitatu, wote tuwe tumepiga hatua, tumefikia sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendo wa Mungu, hiyo ndio kusudi sana la kuwa wana. Na mwisho kabisa nikimalizia ni kwamba una realize sijasoma ile wa Filipi hata kifungo kimoja. Acha tuniguzie kimoja nikimalizia hapo. Ile kwa Wafilipi pale ni vifungu vingi ningevisoma, ndio maana sikuvisoma, nitavipanga vizuri. Kuna mambo fulani ambayo Paulo aliyahimiza ambayo inamalizia kwayo. Kuna mambo ambayo Paulo aliyahimiza. Paulo akiwa kama baba wa kiroho, alikuwa baba wa kiroho wa kanisa la kwa Filipi. Napata kwamba mstari, kwa mfano mstari wa kwanza wa Filipi 1:1, mambo ambayo Paulo alisisitiza pale ni kwamba alikuwa anawaandikia watakatifu wote katika Kristo Yesu. Haleluya! Watu ambao wamemtambua Yesu kuwa Kristo. Unajua tofauti ya hiyo? Haleluya! Yesu ni jina, lakini Kristo inamaanisha Mwokozi. Watu ambao wamemtambua Yesu kuwa Mwokozi. Kwa hivyo kuwa ndani ya Yesu ni uthibitisho wa wana. Aliandikia watakatifu wote katika Kristo. Hiyo ni mstari wa kwanza. Alafu jambo la pili ambalo pia linaonesha ule umoja, mstari wa 3, Paulo akawa anasema kwamba namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Haleluya. Mtu ambao unamkumbuka ni mtu ambao unamjali, si ndio? Haleluya. Unayemjali. Kwa hivyo sisi pia tuna baba yetu wa kiroho hapa anayetujali, tunajua anatuombea sana, lakini sisi pia, sisi kwa sisi tukumbukane. Haleluya. Tukumbukane. Mtu unayemkumbuka ni mtu ambaye unamjali, na hata unapomkumbuka unamuombea. Haya, ukiruka mstari wa 7 hadi 8, pamoja na kukumbuka umoja wetu ama kuwa familia moja inathibitika pale ambapo, nisome mstari wa 7, vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mumo moyoni mwangu. Haleluya. Mumo moyoni mwangu. Unamwanza mtu unamkumbuka, lakini hapo ako moyoni mwako. Na kwa sababu ako moyoni mwako, hiyo litakufanya, mstari wa 9 na 11 inasema kwamba na hii ndiyo dua yangu, maombi ya Paulo. Na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana Katika hekima na ufahamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Pendo lenu liwe jingi sana. Kuna mambo mawili hapo, kuombeana na pendo letu kukua jingi sana. Naamini kwamba mpendwa, kipimo mojawapo cha sisi kama kanisa kukua, kuonesha kwamba tunakuwa, ni pendo letu kuongezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mungu basi atusaidie tukiwa wana wa baba mmoja, tukiwa ndugu na dada, kila mmoja afanye sehemu yake, kila mtu awajibike, tuweze kujali mmoja na mjali mwingine, pendo letu liongezeke. Haleluya. Ili ushirika wetu uimarike. Na ushirika wetu unapoimarika, hilo linamuinua Bwana. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba Bwana anapoinuliwa wengi huvuta kuja kwake. Kwa hivyo ni ombi langu ninapomaliza kwamba wewe na mimi tufanye sehemu yetu ya kuwa wana. Haleluya. Kama hujafanya maamuzi mpendwa, hakuna namna utakuwa na mwana. Lazima ufanye hayo maamuzi ya kuwa mwana. Yohana 1:12, kwa kumwamini na kumpokea Yesu. Alafu sasa mengine hayo ambayo nimezungumzia uyafuatilie wewe binafsi. Na hata ushirika ule wa kawaida ambao tunaufanya. Urembe tobosera tena ila tobai. Lakini wapendwa wa Mungu, nawahakikishia ulimwengu kuna namna ambayo hilo jambo linaweza likavuta ulimwengu kuja kwa kanisa. Haleluya. Kuna namna ambayo tukiimarisha huo ushirika, huo uthibitike pale nje kwamba sisi tunapendana, tunajali. Sitoko mahega igahano ngure hano nge yore bega ni migingo tara he usenge. Yaani unajua Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kanisa la kwanza lilikuwa na matabaka. Sasa tukivunja matabaka tuwe wamoja wapenda, hautajali unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaanza kuimahega uninda yore benga yore, hapana. Tutakuwa wamoja, mmoja kwa mwingine tutajali, hata mdhaifu tutamjali, tutabebana, tutakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na pendo letu liimarike, na Yesu atazidi kuinuliwa na kuwavuta wengi kuja kwake. Haleluya. Tunakubali kuwa wana. Halo, tunakubali kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame na hatutarudi kukaa tena, tutaendelea na ibada. Tusimama, tusimama mpendwa. Naomba kwa ufupi ninapokaribisha praise and worship. Funga macho yako tuamini pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, wewe uliye Mwokozi na Bwana katika maisha yetu, wewe ndiye umetuweka hapa Bwana wa Bwana kwa kusudi kwamba tuimarishe ushirika wetu, na ushirika huu Bwana wa Bwana uchangie kueneza Injili. Ushirika huu uchangie kuwavuta wengi kuja kwako. Baba, tusaidie pale ambapo tuko na madhaifu, labda wengine wetu bado tunavuta nyuma, hatujachangia umoja, hatujachangia upendo Bwana wa Bwana kuimarika. Tusaidie Bwana wa Bwana kuimarisha upendo wetu. Tusaidie Bwana wa Bwana tujali mmoja na mwingine, tujali mmoja kwa mwingine. Tukumbukane, tuombeane, tubebeane mizigo. Tuweze kufikia Bwana umoja wa imani. Tuweze kufikia Bwana wa Bwana upendo utakaothibitika hata kwa wengine. Bwana wa Bwana, tuinuane Bwana, mmoja mmoja wetu asipatikana aliye na udhaifu. Ikiwezekana Bwana, kwa uweza wako tufikie umoja wa imani, maana hiyo ndio kusudi lako. Ukatuombea Bwana katika Yohana 17 kwamba tuwe na umoja kama nyinyi mlivyokuwa na umoja na Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Baba, naomba vunja mipaka kati yetu Bwana wa Bwana. Vunja mipaka kati yetu kwa jina la Yesu. Vunja lolote Bwana wa Bwana linaloonyesha kwamba tumegawanyika kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa Bwana. Na utupe neema ya kila mmoja kuwajibika kwa sehemu yake. Kila mmoja awajibike kama sehemu ya kiungo, tukaweze Bwana kuimarika, Kukua kama kanisa. Asante Mwenyezi Mungu. Tunapoendelea na somo hili, Bwana wa Bwana, ni ombi langu kwamba kila mmoja mmoja afanye sehemu yake, Bwana wa Bwana, afanye maamuzi na akachukue hatua. Ni katika jina la Yesu nimeomba.